Amka ukaoge mume wangu, maji tayari.
Yaani umenifua nguo.
Ni mimi mume wangu.
Jana nilielewa sana. Naomba unisamehe sana mke wangu.
Usijali mume wangu. Nimeshakusamehe kabla hujafanya kosa. Nenda kaoge.
Mke wangu, naomba usiniache. Hapa duniani siwezi kupata mwanamke mwenye uvumilivu na upendo kama wewe. Unanivumilia kwa mengi sana. Kuna muda mwingine mpaka najisikia vibaya kwamba nakukosea sana. Nisamehe mamangu.
Kumbe unalijua hilo. Kwa nini usibadilike mume wangu? Na mimi nikapata hata amani ya ndoa.
Mke wangu, labda kwa sababu pombe haiachwi ghafla. La sivyo nisingeweza kuruhusu moyo wangu kuudhi kabisa.
Mume wangu, au unafanya yote kwa makusudi?
Yaani pombe ingekuwa rahisi kuiacha hivyo, basi ningekuwa nimeshaiacha muda mrefu sana, ili nisikudhalilishe mke wangu, kwa sababu kuna muda mimi mwenyewe naona kwamba nakudhalilisha katika jamii. Lakini niombee dua, Mwenyezi Mungu amtupe mja wake. Ipo siku nitakaa sawa tu mamangu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu.
Mgaya, samahani sana kwa kutumia nguvu, ila sikuwahi kufikiria kwamba nitakutana na mwanaume na kumpenda. Nakuomba sana uendelee kuishi na mimi. Sikutongozi, ila nakupa taarifa za hisia zangu.
Nimekuelewa, lakini sina majibu ya moja kwa moja.
Lakini Mgaya, ukisema hivyo unataka nijione mjinga sana na kwamba huiamini mapenzi yangu.
Nayamini, lakini siku zote ghafla ina maswali mengi.
Lakini umeuona mwili wangu.
Hata wewe umeuona wangu pia. Si ilikuwa ghafla?
Ina maana haunitaki?
Ah, Bwana Sengo.
Naam kaka.
Habari yako?
Ah, salama.
Mbona umekuwa adimu sana siku hizi? Upo?
Ah, mimi nipo kaka, wewe tu ndo uonekani. Ukitoka ukirudi, aibu naona mimi.
Ah, siku moja moja sio mbaya bwana.
Au sio?
Mimi sina, unajua napenda sana kamnyweso.
Ukipiga kamnyoto unapiga gada.
Wewe bwana wewe. Katamu.
We Pinki, ina maana muda ndani hatufanyi usafi, hatupiki kisa kumwoza umbwela wako, si ndio? Ina maana kuwa huyu mbwela kainunua dunia yote na itawala na kutawala na wewe, si ndio? Acha ujinga wewe.
Kama humwazi huyo mbwela, kinachokufanya umekuwa nyunyunyu kama kibibi kizee kimenyeshewa na mvua nini?
Kwani kinachonishinda hapa ni nini? Sio rahisi kumsahau kihivyo.
Acha kujidendekeza. Au unataka upewe tunzo wa mapenzi?
Tatizo nilimpenda sana na ndio maana inakuwa ngumu kumsahau.
Basi sawa. Jitahidi wewe unasoma sana vitabu. Na ikishindikana hivyo, chagua sehemu yoyote, nchi yoyote nikupeleke ukatulize hiyo akili yako. Umenielewa?
Asante dada, nitalifanyia kazi. Nitatafuta sehemu yenye utulivu na nitakaa nitatulia.
Nakupenda sana mdogo wangu. Furaha yangu ni kuona unakuwa sawa. Mimi sitaki uwe mwanamke mjinga, umesikia? Siku zote nakuhusia ili uwe mtoto mzuri. Na sitaki uteseke, umesikia? Be happy.
Sawa dada, asante. Yaani umenifanya sasa hivi najiona niko sawa.
Sijazoea, unajua mambo haya. Mimi mwenzio ni mgeni. Sijui nitashiba.
Unajua mgeni una masiala sana. Huu baba unajua unatokea puani huu.
Hamna, unajua wewe kula kidogo. Unajua majani anatuonea donge mwaka huu. Unajua ukishiba wewe na mimi nashiba.
Ila mgao na masiala unajua utakuja kunioa ubwabwa huu. Unapitiaga puani. Utashiba ila kwa mbili mpaka nikulishe mimi. Usikia?
Kwani wewe mwindi?
Mimi Mswahili wa piwa.
Ila unaweza.
Nazoea.
Unaweza.
Siwezi.
Ila Mbonolo anafaa sana kwa mwanamtindo.
Mimi naona mfanana kama wale majambazi wa zamani.
Wewe angalia sije ukazaa mtoto akafanana na Mbonolo.
Mungu aniepushie mbali.
Mbonolo, inakubidi uniletee wifi yangu hapa nimuone.
Ni mcharuko huyo hatari, usiombe ukamuona.
Mimi mwai naomba uniletee hivyo hivyo na ucharuko wake.
Nimeshaachana naye.
Kweli au unamtania?
Ndiyo dada. Hata hivyo alikuwa ni mwanamke mbinafsi sana na anapenda kupendwa yeye peke yake tu.
Kwa hiyo unapanga kutafuta mwingine, si ndio?
Hapana. Kwa kweli bado nipo. Sasa hivi sitaki stress.
Sikiliza Mbonolo, wewe ni kijana, lazima uwe na familia yako.
Sawa, nimekuelewa Mrs. Mbwela.
Mimi sio Mrs. Mbwela, mimi ni Mrs. Mbonolo.
Ila hii matani yenu siyawezi.
Mimi sitaki mazoea na watoto 2000.
Mwanamke anataka kunifanya nini haswa? Ah. Tutaona gaya mimi.